Habari mwanafamilia wa Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio. Hii hapa ni updates kutokea kwenye mitandao yetu tofauti tofauti na vyanzo vya habari vya hapa hapa nchini. TANZIA. Mfanyabiashara maarufu aliyekuwa mdhamini wa klabu ya Yanga Yusuf Manji afariki dunia jana Jumamosi ya Juni 29, 2024 saa 6 usiku katika jimbo la Florida nchini Marekani alipokuwa akipatiwa matibabu ya afya yake. Taarifa za kifo chake kimetolewa zimethibitishwa na mtoto wake Muhebu Manji akizungumza na Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio kupitia waandishi wetu. Wasifu wa hayati Manji Yusuf Manji uliokuwa ukijulikana ama wale waliokuwa wanajua na vile ambavyo ulikuwa huvijui. Alizaliwa Oktoba 14 mwaka 1975 katika jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Mwaka 1995 alianzisha kampuni ya Quality Group Limited iliyofahamika Tanzania na Afrika kwa kusambaza bidhaa mbalimbali. Alisoma shahada ya uhasibu kutoka chuo cha Hofstra kilichopo jiji la New York, Marekani. Mwaka 2015 alichaguliwa kuwa diwani wa Mbagala Kuu kwa tiketi ya chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi CCM. Enzi za uhai wake, Manji alifanikiwa kupata watoto wawili. Aliongoza Yanga kwa miaka mitano akiingia madarakani 2012 na kujidhulu 2017. Anakumbukwa na wanayanga kwa kutoa mataji manne ya ligi kuu na kuwasajili wachezaji wakubwa kama vile Kelvin Yondan, Emmanuel Okwi na wengine wengi. Amefariki dunia jana Juni 29, 2024 jimbo la Florida nchini Marekani alipokuwa akipewa matibabu yake. Manji amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 49. Mfuatiliaji wa Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio, tunazidi kukusogezea update tofauti tofauti kutokea pande hizi hizi za nyumbani kwa Manji na taarifa kutokea kwenye vyanzo vingine vya kuaminika. Ni kusia kwamba kama hujasubscribe Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio, tafadhali endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Yeye mbele, sisi nyuma. Asante kwa kuwa mwanafamilia wa Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio. Call me Mr. AJ behind.